Linashambulia kanisa lile. Kanisa la Ufufuo na Uzima linashambulia kanisa la Deliverance. Kanisa la Deliverance linashambulia kanisa la New Life. Baba yetu mmoja aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu wetu ni yule yule. Washirika wale hawasemeshani na washirika hawa, na ukiwaambia wanakwambia Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, tunaenda mbinguni. Mbingu wapi? Mbingu ipi? Hebu mtikise jirani yako, mwambie mbingu ipi unaenda? Mwambie mbingu ipi unaenda? Wakati una kisasi na mimi, mtikise. Hata kama unajua hakusemeshi na uadui wa chini kwa chini, mchokonoe, mwambie mbingu ipi unaikanyaga wewe? Bwana Yesu asifiwe. Tumo humu kuna watu na vijicho vya chini kwa chini. Yaani kuna mtu anasema mimi fulani damu yake ya damu yangu hatuendani, ni sawa na damu ya kunguni na chawa, haziendani kabisa. Na ni Mkristo na anaomba na anaongoza sifa na ni mwimbaji na anahubiri, ila damu yake na damu ya chawa mwenzie anasema ni chawa, yeye ni kunguni, damu zao hazipatani. Shindwe! Sema fire! Sema fire! Haleluya! Nasema nguvu ya upendo, nguvu ya upendo. Naomba kanisa lifungue macho sasa. Haleluya! Unaweza ukawa hata kama unaomba kama bisi zipo zinakaangwa zinarukaruka, hata kama unaomba kwa kurukaruka, kama hauna upendo, hausemeshani na mtu, yaani wewe una uadui na mtu, Mungu hajatutuma hivyo, Mungu hajatuagiza hivyo. Biblia yangu inaniambia, kitabu kitakatifu kinasema kwamba tafuteni amani na watu wote, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya! Humo humo majeshi majeshi, na kuna mtu yani wewe ampatani. Leo hii patana na adui yako kwa jina la Yesu. Leo hii patana na mtu kwa jina la Yesu. Ukitaka Mungu abadilishe maisha yako, kuna mtu lazima umsamehe leo kwa jina la Yesu. Ukitaka Mungu akubariki, kuna mtu mwachie moyoni mwako leo kwa jina la Yesu. Ukitaka Mungu akuinue, kuna mtu mfungue kwenye kifua chako kwa jina la Yesu. Mtikisa, amefungua watu wewe. Mwambie jirani yako, achilia watu wewe. Haleluya. Mwambie na una mengi, mwambie na una mengi. Unaona ulivyokonda? Sio mfungo wa siku 40. Usisingizie mfungo wa siku 40. Huo kukonda kwako ni mambo mengi ulionayo moyoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna mtu hapa hana kula, yaani vinono vinono, lakini hanenepi. Shida ni nini? Ana mambo, amebeba watu ndani, moyo wake ni mzigo. Achilia, achilia, achilia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata wapi muda wa kutembea na watu kwenye moyo, my friend? Haleluya. Unapata wapi kubeba wanadamu kwenye mioyo? Utakufa kabla ya muda. Haleluya. Samehe, samehe. Amina. Samehe. Huko humu kuna mtu amwelewani. Umeshasema damu yake ni ya bata, kwako ni ya kuku. Leo zipatane ziwe damu moja. Kama itakuwa ni ya kuku, wote muwe kuku. Kama ni ya bata, wote muwe bata. Bwana Yesu asifiwe. Achilia watu, safari bado ndefu, bado tuna mwendo, bado tuna mwendo. Muda wa kubeba watu haupo. Kama kuna mtu umemwomba amani, hataki kukufungulia moyo wako, wewe muache, usimbebe, endelea na Yesu. Endelea na Yesu. Mzigo ataubeba mwenyewe. Wewe mwambie rafiki yangu, samahani, tulikosana jana, tulikosana juzi, tulikosana wiki zilizoisha, ninaomba unisamee rafiki yangu, naomba unisamee, tuyajenge, tuanze. Akikataa, wewe umenawa, mbingu haikuhesabu. Yeye ndiye atakaye beba mashtaka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Nasema nguvu ya upendo. Hebu sema nguvu ya upendo. Sema nguvu ya upendo. Sema leo ninarudisha upendo ndani yangu kwa jina la Yesu. Yohana wa kwanza, First John. Naomba nikuoneshe. Taka leo mwanangu upone. Taka leo upone. Unapona, unapata baraka zako. Amina, amina. Nataka tubadilike. Sio kanisa inakuwa ni vita. Huyu anamfyeka huyu, huyu anamfyeka, mnafyekana nyinyi kwa nyinyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na upendo. Muwe na moyo wa kupendana. Haleluya. Ukimwona Mama Joji ni kama umejiona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona Mama Eliza ni kama nimemuona mtoto wangu niliyemzaa kutoka kwenye viuno vyangu. Nitamhudumia, nitampa kama vile nitakavyompa mtoto wangu. Ndivyo kanisa la Mungu linavyotakiwa lisimame katika misingi ya namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So huyo akiimba, ona. Tunaona? Tunaona? Wana kelele na sauti yana. Tunaona? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa liko hivyo. Mtu akianza kuomba, ona sasa, ona, ona. Yaani si ajisikii kwa nimekodi. Sijui asijisikii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu. Mtoto anayekimbia leo alishaanguka zaidi ya mara 20 akijaribu kutembea. Hujanielewa? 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 Nasema hivi, mtoto uliyemuona leo anakimbia spidi ya kumchenga mtu mzima, alishawahi kuanguka zaidi ya mara 30, zaidi ya mara 15, zaidi ya mara 20 akijaribu kunyanyuka kupiga hatua. Leo hii mtu mzima unayemuona ana uwezo wa kutembea, ana uwezo wa kutembea hapa mpaka Majengo kwa miguu. Ni mtu mzima ambaye alishawahi kutembelea magoti kabla hajatembelea miguu. Ungenielewa ungesema amina. Ungenielewa ungesema amina. Najua hujanielewa. Nina maana hivi kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Leo mti mkubwa uliuona hauwezi kukatika kwa shoka mpaka inahitaji kile chombo kinaitwa bulldozer ing'olewe, lakini mwanzo wake unavyopandwa, unavyostawi, ulianza kwa unyonge. Watu wakajua hichi kitu ni kitu chepesi, ni kitu cha kawaida, huu ni mchicha tu, lakini kumbe ni mbuyu. Na ndivyo watu watakavyokuona leo kwamba unaanza kwa udogo, unaanza unaanguka, mara unasimama, unaanza unaanguka, mara unasimama. Iko siku utatembea, na iko siku hautatembea tena, iko siku utakimbia na sio kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anaanza jambo, mtie moyo. Mtie moyo. Hata kama ukijua ana sauti ile, mwambie unajua. Unajua wewe, unajua. Haleluya. Mwambie unajua. Useme mama yangu we, shetani ashindwe. Wewe, tafuta kazi nyingine, tafuta jembe kalime. Kuimba huwezi. Haleluya. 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 Kisikia mtu anahubiri, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Methali. Methali ipo kwenye Agano Jipya, baada ya Mathayo. We mama, we mama, umekosea. Haleluya. Mwambie umejitahidi. Umejitahidi. Songa mbele. Huo ndio upendo katika Kristo. Huo ndio upendo. Amen. Haleluya. Mwenzako ameingia kanisani, Piga zake wigi maskini, kapiga zake wigi la Mchina, la Mkorea, liko kwenye kichwa. Sema ona sasa, yaani kichwa na wigi haviendani, kichwa kama papai, wigi lile limekaa kama nataka kupaa, kumbe liko kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio upendo, sio upendo huo. Haleluya! Hata kama jirani yako unaona kichwa na wigi vimepishana, ni kweli kabisa, yaani ni kweli kichwa na wigi vimechengana. Aidha mshonaji ndio aliingia cha kike, ama ni kichwa cha mpendwa kimekaa mabonde kuinama. Lakini mwambie rafiki yangu, hebu nikurekebishe rekebishe vizuri. Huo ndio upendo, huo ndio upendo. Haleluya! Sema leo ninapona kwa jina la Yesu. Sema leo ninapona kwa jina la Yesu. Nimesema tufungue hichi kitabu ili tuweze kujifunza. First John chapter 4 verse 7 to 8. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia takatifu inasema, wapenzi, sema wapenzi, sema wapenzi. Hebu fikiria, Biblia inaanza na neno lenye nguvu, lenye kishindo. Mama George, mtu anakuita mpenzi. Wow! Yaani mpenzi kwanza ni upendo, imebeba mashiko ya upendo kwamba I love you, that's why I call you my lover. Mpenzi, Biblia inaanza na mpenzi. Haleluya! Hebu sema mpenzi, sema mpenzi. Shida ya nyinyi sisi wa Bongo, wa Afrika, shida ya sisi wa Afrika, mpenzi sio mpaka uwe na mahusiano naye. Sio mpaka uwe na mahusiano naye, yaani hata mtu unayeshiriki naye kanisani, haleluya, tayari mna upendo wa Kristo, agape love. Kwa hiyo jamani, mpenzi sio mpenzi mpaka muwe wapenzi. Mpenzi ni neno linalobeba ukubwa wa upendo, uzito wa upendo. Haleluya! Kwa hiyo Biblia imeniita mpenzi, kwa hiyo mimi na mapenzi na Biblia. Haleluya, haleluya. Mama George upo? Upo mpenzi? Unaona sasa wambea wameanza kucheka. Haleluya, wamesha hapa. Ngoja ibada ishe, tukamwambie mama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jina lako mpenzi, naomba ufanikiwe kwa mambo yako yote. Mwambie mpenzi. Mbona Masi na Nancy unamwangalia mzee, anamwambia nani? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.